Kuelekea usiku wa kisasi, bondia Emmanuel Mwakyembe kuzichapa dhidi ya mpinzani wake Hamisi Morinyo katika pambano la raundi 8 kwenye usiku wa pambano hilo linalotarajiwa kupigwa Juni 25, 2022 katika ukumbi wa ndani wa Taifa Indoor Stadium jijini Dar es Salaam. Pambano hilo lenye upinzani mkali baina ya mabondia hao wametoa tambo zao mara baada tu ya kusaini mkataba, ambapo mashabiki wa masumbwi ama ndondi watashuhudia burudani ya aina yake, jasho la damu likimwagika kwenye kuta nne za ulingo usiku huo.
Kwa jina naitwa Emmanuel Mwakyembe. Nimekuja leo hii, nimekuja kusaini hapa fight yangu ya tarehe 25 mwezi wa 6 2022. Kazi kazi. Naenda kucheza na Hamisi Morinyo, alafu unajua mara nyingi awali watu walikuwa wananiogopa sana. Na kuna mapambano kadhaa niliyacheza karibuni hapa yamekuwa gumzo kwa watu, yani kwamba kwa wapinzani wangu sasa hivi wamekuwa wananikimbia kilo zangu. Bondia akitajwa anataja hela nyingi, akimaanisha kwamba hawezi kutaja moja kwa moja, mimi simwezi, sina uwezo wa kucheza na Mwakyembe, isipokuwa tu anataja hela nyingi kwa mapromota, mwisho wa siku anashinda kufanya kazi. Lakini hapa juzi nimepigwa simu kwamba kuna fight Mwakyembe, kuna mtu ashakubali ambaye anaitwa Hamisi Morinyo anatoka Datoni Manzese. Baada ya kusikia hivyo nimeenjoy kwa sababu watu wananikimbia, afu nafika kipindi mimi nafanya mazoezi nataka nimpige mtu afu watu wanakimbia, na kwa sio kweli. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki zangu mambo yashakuwa sawa dakta. Kwa hiyo kazi kazi, mtafurahi mlichokuwa mnakitaka kisha kuja mikononi mwetu. Hamisi Morinyo, nadhani unanifahamu Mwakyembe. Mdogo wako nani amenikataa? Kwa hiyo umekubaliwa kwa maana hiyo ukimaanisha kwamba unaweza kuruka na mimi. Mimi nakupongeza kwa hilo, ila fanya mazoezi. Mwakyembe unamfahamu. Fanya mazoezi sana. Kazi ipo.
Mimi kwa jina langu naitwa Jackson Mgina na Mwakyembe ni mdogo wangu wa kutoka sehemu moja. Kwa hiyo mpinzani ajiandae. Raundi ya kwanza imeisha. Kwa hilo. Juu ya Mwakyembe hakuna hofu yoyote kwa sababu mazoezi anafanya vizuri sana. Na ndio maana pia na aendelee kufanya zaidi mpaka siku ya tarehe ifike, na tunamsubiri. Raundi aimalize. Mpinzani ajiandae sana na mazoezi afanye sana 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 sana.
Kwa majina naitwa Hamisi Juma Jumanne almaarufu Hamisi Morinyo. Nimekuja kusaini hapa pambano kupigana na bondia Mwakyembe. Kati yangu mimi pamoja na Mwakyembe. Waahidi mashabiki kwamba wasubirie siku kupata burudani ya hali ya juu kutoka kwa Hamisi Morinyo. Na mimi sio mtu wa kuongea sana, mimi kwa nyingi ni mtu wa kuonyesha kazi. Kwa hiyo nachoahidi mashabiki waje kuona kazi ya Hamisi Morinyo katika siku wa visasi tarehe 25.
Huku bondia Abubakar Kiio ametuma salamu za vitisho kwa mpinzani wake Ali Kilongola kuwa atafanya kitu ambacho dunia nzima itashangazwa naye kwa ufundi wa ngumi atakaonesha mashabiki zake.
Bwana, mimi naitwa Abubakar Kihio, maarufu sana Abu Kihio, Right Uwezo. Kwenye usiku wa kisasi nimemwandalia mpinzani wangu zawadi nzuri, atafurahia. Huwaga mashabiki wananiulizaga sana, hivi kwa sababu gani unapewa jina Right Uwezo? Waje kuangalia Right Uwezo inavyofanya kazi. Nitafanya kitu cha ajabu, dunia itashangaa. Kapokea kazi nzito ambayo haina, yani afanye mazoezi kweli kweli, kwa sababu mimi bado najipanga na kocha wangu Chala. Na yeye ajipange na kocha yake Max, si Max ndio atajua wenyewe na kocha yake, ila mimi najipanga kisawasawa kwa sababu yake, na yeye afanye mazoezi amtaarifu mapema ili alijue hilo. Kupanda milima sio kupigana, unaweza ukapanda hata ndege, ukapanda hata hewani, ukapanda, lakini kwa mwisho unakutana kichapo ile ile chai iko pale pale, yani kichapo kiko pale pale, tuwezo aenda kuonyesha maajabu yake siku ya kisasi cha 25 mwezi wa 6.
Mabondia wengine watakaopanda ulingoni usiku huo, Jackson Malinyingi dhidi ya Said Mkola, Omari Mpemba na Ali Mgonja katika pambano la usiku wa kisasi litakalokutanisha mabondia wenye visasi vyao. Endelea kufuatilia Jemedari TV, mimi naitwa Victor Dennis.